هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Tunaomba utulivu tuweze kufungua kikao chetu kwa maneno matukufu, kisha ratiba yetu ndiyo imeanza. Tunaomba wale ambao wako nje na eneo hili waweze kuwasili maeneo haya. Ratiba yetu itaanza kufunguliwa rasmi kwa kiraa ya Qur'ani itakayosomwa na kijana wetu kutoka Kikavu. Falyatafadhal mashkuran wa mashuban bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad.
وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. تبارك الذي جعل في السماء بروجا.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Aba Abdillah, labbaik ya Zainaba. Sawa, tunaendelea na ratiba yetu.
Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu ala al-Husayn, assalamu ya ibna rasulillah, assalamu alayka ya ibna amir al-mu'minin, assalamu alayka ya ibna Fatimati sayyidati nisa'i al-alamin, alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan-nahar wala jalahu Allahu akhir al-ahdi minni li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya utangulizi huu, tukiwa katika huzuni ya kumbukumbu ya kuuawa mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama al-Imam al-Husayn, katika masiku kama haya na katika miezi kama hii, tukio la kuuawa al-Imam al-Husayn alayhi salam ni tukio ambalo linatakikana likumbukwe na kila Muislamu, bali na kila mpenda haki. Tukumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kuipigania haki na kuikataa batil. Historia inatuonyesha kwamba haki na batil ni vitu ambavyo havijawahi kuachana, yani siku zote haki ipo na batil ipo. Toka anaumbwa baba yetu Adamu alayhi salam, kulikuwepo na mapambano baina ya haki na batil, kulikuwepo na siraa baina ya haki na batil. Ukisoma Qur'ani inatuhadithia Nabii Adamu alayhi salam alipokuwa peponi akiwa Na mama yetu Hawa, yakatokea mapambano baina ya haki na batil. Tukija kwa Nabii Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, vile vile mapambano yalikuwepo. Nabii Ibrahim amezaliwa katika mji ambao watu wake hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akawepo baadaye Qarun, akapambana na watu waliokuwa wakimwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim akashinda. Ukija kwa Nuh, kwa Lut na mitume wote waliokuja walikuta tayari kuna mapambano baina ya haki na batili. Kwa hiyo mapambano tunayoyasoma leo kwamba hapo zamani kulikuwa na mjukuu wa mtume akiitwa Hussein. Naam. Lakini kisa hichi hatukisomi alafu kikabaki ni cha Hussein na Yazid. Kisa hiki tunakisoma ukilete kwenye maisha yako wewe. Leo haki iko wapi uiunge mkono, na batili iko wapi uipige vita.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Aba Abdillah. Ahsantum, tayyib Allahu anfasakum. Naam, tumshukuru samahatu Sheikh Ghauf kwa hotuba yake nzuri ya kuangalia baina ya haki na batil, na ndiyo yale maneno tunayosema kwamba acha kuishi kimazoea, usiishi kwa mazoea kwamba ndio nishazoea, na wakati haki umeshaijua, lakini wasema naishi kimazoea, ndio nishazoea kufanya hivi. Vilivyozoeleka vinaachika. Kwa hiyo nitamkaribisha msoma shairi au utenzi atupatie utenzi, na mada imekwenda muda muafaka, bado tutamuitikia Aba Abdillah kwa maatam za nguvu kwa muda mzuri ambao utatufanya kwamba Al-Imam Hussein asikike katika mawanja na mawanda kama haya, kwamba kullu yaumin Ashura wa kullu ardhin Karbala. Hapa sasa ni Karbala kwa sababu anatajwa Al-Imam Hussein popote pale ni ardhi ya Karbala, na siku zote ziwe ni za kumkumbuka Al-Imam Hussein. Nimkaribishe msoma utenzi Sheikh Ali kutoka Makondeko, faliyatafadhal bisalati ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Aba Abdillah.
Jua limetoweka, saa zimekwisha, Bwana wangu Asghari akurejea. Giza la usiku la jangwa hilo, nikupate wapi walidi wa moyo? Giza la usiku la jangwa hilo, nikupate wapi walidi wa moyo? Akieleza Jua la jangwani lawaka sana, aliomba maji kwao sana. Kiu ya mwanangu ni kali sana, mwana wangu Asghari akurejea, mwana wangu Asghari akurejea.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Hussein, labbaik ya Aba Abdillah. Asantum msoma shairi ambalo limetukumbusha ardhi ya Karbala na mateso walioweza kupambana nayo watoto wadogo, watoto wachanga. Mungu akupe afya njema pamoja sote inshallah. Ratiba ya sasa ni ya matam.
Karbala, yu wapi mwanangu alokosa maji? Hebu nieleze, hebu nieleze kilichomfika Asghari wangu, hebu nieleze kilichomfika Asghari wangu. Ya Hussein bin Ali hubbuka jannani,
Ya Hussein bin Ali hubbuka jannati,
Aya yake nasaba tuweze kumtambua, Ali wake baba khalifa wake naza yake nasaba tuweze kumtambua, Ali ndiye wake baba khalifa wake nabii, mama aliyembeba tumboni ni Fatimia, mama aliyembeba tumboni ni Fatimia. Hasani Mujtaba kaka yake twamjua, Hasani Mujtaba kaka yake twamjua. Ya Hussein hubuka jannani, ya Hussein hubuka jannani, ya Hussein
bin Ali bin Ali bin Ali hubuka jannani.
Imamu alitamka kwa kinywa akisikika kwamba yeye anatoka si dhuluma kuita. Imamu alitamka kwa kinywa akisikika kwamba yeye anatoka si dhuluma kuita, ila analazimika mambo sawa kuyaweka, ila analazimika mambo sawa kuyaweka. Yazidi amelalika dini asijeishika, Yazidi amelalika dini asijeishika. Ya Hussein
bin Ali hubuka jannani, bin Ali hubuka jannani, bin Ali hubuka jannani.
ya Hussein ya Hussein Hussein Ali.
Labbaika ya Hussein,
Labbaika ya Hussein.
Salli ala bil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Taba Allahu anfasakum, taba Allahu anfasakum, taba Allahu anfasakum. Hawalu an yamhu ismahu bisuyufi fallahu subhanahu wa ta'ala qad katabahu fi kulli qalbin mu'minin. Inna qatla al-Husaina la hararatan fi qulubil mu'minin lan tabruda abadan abadan. Fakarbala lam tuskat al-Husayn bal ja'alatuhu khalida. Fa Husayn, fa Husayn, fa Husayn, labbaika ya Husayn,
labbaika ya Husayn,
labbaika ya Aba Abdillah,
labbaika ya Aba Abdillah.
Hayhata minna dhillah,
hayhata minna dhillah.
Salli ala bil Qasim Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ali Muhammad. Inshallah tukae kwa ratiba ya watano watano, tukae kwa ratiba ya watano watano. Matam zitaendelea tukiwa barabarani na mwisho wa safari yetu. Tukae watano watano. Tuhakikishe tunakaa watano watano. Kamati ya chakula inafanya kazi kule na itaweka sinia mahala penye watu watano.
Nimetoka kwa ajili ya kwenda kutengeneza dini ya babu yangu, fi ummati jaddi, dini ya umma wa babu yangu. Uridu an amura bil ma'rufi, ninataka kuamrisha mambo mema, wa anha anil munkar, na nikataze mambo maovu, wa asira bisirati jaddi, na nipite mapito ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa abi Ali bin Abi Talib, na baba yangu Ali bin Abi Talib. Huyo ndo al-Imam Hussein. Ilikuwa kutoka kwake ni kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama sio al-Imam al-Hussein, ungekuta leo Uislamu unaweza kusimamiwa na kuongozwa na walevi. Mlevi akawa ni kiongozi wa Kiislamu. Mlevi angekuwa ni imamu wa msikiti kama sio al-Imam al-Hussein. Mlevi angekuwa muhuni yeyote anaweza kuwa kiongozi wa hii dini, lakini al-Imam al-Hussein mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapambana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iweze kunusuriwa. Ikanusuriwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono ya mjukuu wake al-Imam al-Hussein alayhi salam. Ndio maana dini ya Kiislamu mpaka leo ikabaki kuwa salama. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ilibaki kuwa salama kwa sababu dini hii ya Kiislamu ilinusuriwa na al-Imam al-Hussein. Ndio utaona maneno mazuri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoona katika maisha yake na alipoonyeshwa katika maisha yake kwamba al-Imam al-Hussein atakuja kuikomboa hii dini, akasema Husainu minni wa ana min Hussein, Husaini anatokana na mimi na mimi natokana na al-Imam al-Hussein. Ahabba Allahu man ahabba Husaina, Mtume akasema Mwenyezi Mungu anampenda kila mja anayempenda Hussein. Inna lillah Wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na bila vita zitoa kwa kosa iba zaman, na machozi yatutoka kwa kifo chake Hussein. Huzuni leo, huzuni kwa kipenzi cha Manabii, huzuni leo, huzuni kwa kipenzi cha Manabii. Ni siku ya sikitiko duniani na mbinguni, nyoyo zinahuzunika kwa kipenzi cha Manabii. Huseini hakuridhika dini yake kuchezewa.
Mtume amewatoa katika janga la kiza, dhulma, amewaleta katika mwangaza, katika haki na kweli. Sasa shukurani ambayo Waislamu wanatakiwa wampe Mtume kwa kazi nzito ambayo aliyoifanya, Mtume amewataka Waislamu wampende yeye na kumpenda na kuipenda familia yake, na familia yake si wengine. Masahaba wakamuuliza, manhum, ni kina nani hao ambao sie ni lazima mnatakiwa muwapende? Kinyume chake nyinyi mtakuwa mmemkera Mwenyezi Mungu. Wenyewe ni Ali ibn Abi Talib, Fatima Zahra, Al-Hasan wal Hussein. Hawa ndio mnatakiwa mushikamane nao, muwapende na kuwatii. Lakini leo umma wa Kiislamu baada ya kuondoka Mtume katika mgongo wa ardhi, tukae mbali na madhalimu wote. Popote pale ambapo kunafanyika dhulma na uadui, tukae nako mbali. Popote pale ambapo kuna tuma watu waende kavunje haki za watu wengine, tusiungane napo, tuungane na haki na kweli popote pale ilipo. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Aba Abdullah.
Hakuna asiyejua nasaba yake Hussein ni nasaba ya Nabii, nasaba yake Hussein ni baba ya Nabii, wazazi wake Hussein, familia ya Nabii, kuuawa kwa Hussein ni msiba wa dunia, kuuawa kwa Hussein hakuna asiyejua, kuuawa kwa Hussein ni msiba wa dunia, kuuawa kwa Hussein hakuna asiyejua, nasaba yake Hussein ni nasaba ya Nabii, wazazi wake Hussein, familia ya Nabii, kuuawa kwa Hussein ni msiba wa dunia, kuuawa kwa Hussein hakuna Asiyejua kuwa kwa Hussein ni msiba dunia, kuwa kwa Hussein hakuna asiyejua, ni msiba wa dunia, kuwa kwa Hussein hakuna asiyejua, mengi walimfanyia.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ndugu zangu ambao mnatutazama kwa macho ya kawaida, sisi ni Waislamu waliokuwa mbele yenu ni Waislamu wa madhhabi ya Kishia. Tumetoka katika siku ya leo tarehe 9 mwezi wa Muharram kumuenzi mjukuu wa Bwana Mtume ambaye anatambulika kama Imamu Hussein. Imamu Hussein, ndugu zangu, alitoka tarehe kama ya leo kwenda katika ardhi ya Iraki, ardhi hiyo inayotambulika kama Karbala. Alienda kwa ajili ya kutetea utu wa mwanadamu, alienda kwa ajili ya kupigania amani, alienda kwa ajili ya kupinga uonevu na uuaji. Na sisi kama Watanzania wa madhhabu ya Kishia tunawahimiza kama na kumuenzi Bwana Al-Imam Al-Hussein, tuungane pamoja kwa ajili ya kumuenzi mjukuu wa Mtume, kuidumisha amani ya nchi yetu pendwa ya Tanzania, kuungana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kuidumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo Imamu Hussein hajaenda kutangaza kitu kingine, hajaenda kutangaza kitu kingine kibaya. Ni lazima wote tujue Imamu Hussein alienda kutetea pia haki.
Madina twauliza wapi Huseini? Madina twauliza wapi Huseini? Kasema Mola taridhia waone mateka, poleni wapendwa wake hamtomona. Kasema Mola taridhia waone mateka, poleni wapendwa wake hamtomona. Madina twauliza yu wapi Huseini? Madina twauliza yu wapi Huseini? Hatumuone Huseini mwenye shani, hatumuone Huseini.
Vijana wote mlio kwenye magari tusogee tukae hapa. Tunaomba utulivu.
Hussein, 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 Imam Hussein, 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 Imam Hussein. Simulizi yake hapana njia, utavumilia ndiyo yasema. Simulizi yake hapana njia, utavumilia ndiyo yasema. Bwana mmoja jina Harmala, sana bwana mmoja jina Harmala, sana sona huruma.
Hussein, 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 Hussein.
Labbaik ya Hussein, labbaik ya Aba Abdillah. Haihata lima
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين. صلوا على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وبشر الصابرين إذا أصابتهم مصيبة
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم.
فليتفضل مشكورا ومسبوحا بصلاة على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليك وعلى أصحابك في وادي كربلاء ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم أيها الإخوة الحضور والأخوات الحاضرات ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Leo ni siku ambayo Imam Hussein aliuawa kikatili. Kila silaha ilimgusa katika mwili wake, sio panga, sio mshale, sio mkuki, kila aliyobeba silaha alimrushia Al-Imam Hussein. Baada ya kupigana mapigano yaliyo makali, baada ya kupigana na kila mtu aliyesogea kwa Al-Imam Hussein alipigwa akauawa. Wafuasi wa Bani Umayya walipoona kwamba kila anayesogea anauawa, wanamjua Al-Imam Hussein ni nani, ni faris, ni shujaa, mtoto wa shujaa. Kama alivyokuwa baba yake Ali, ndivyo alivyokuwa Al-Imam Hussein. Kila aliyekuwa anasogea mbele yake aliuawa. Wakaona sisi hatumwezi huyu, kwa hiyo wakaanza kuzunguka. Aliyekuwa na jiwe alimrushia, aliyekuwa na mshale alimrushia, aliyekuwa na upanga alimrushia, mpaka Al-Imam Hussein akakosa nguvu, akaanguka chini, akawa hana wa kumsaidia. Al-Imam Hussein katika hali hii anawaita Waislamu, anasema hal min nasirin yansuruna, je, yupo ambaye anataka kutetea na kutetea familia ya Mtume? Yupo ambaye yuko tayari kuingia peponi na Mtume akatetea familia ya Mtume? Lakini hakukuwa na wa kumjibu. Al-Imam Hussein akauawa kikatili, akakatwa mikato mingi ya mishale na mapanga katika mwili wake mtukufu. Afya yake ikadhoofika, akawa hana afya, meno yake yakapigwa, Kichwa chake kikafungwa, kikapasuka, kifua chake kikanyagwa kanyagwa na ngamia na farasi waliokuwa wamepandwa na wanajeshi wa Yazidi. Baada ya hapo wakakikata kichwa chake na kukitenganisha kichwa chake, kikawa kichwa kiko huku na mwili uko huku. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Imam Hussein siku kama ya leo anachinjwa kama anavyochinjwa kondoo. Watukufu Waislamu, tukumbuke huyu ni mjukuu wa Mtume, Mtume ambaye alikuwa akimwangalia Al-Imam Hussein akilia, anasema bunayya Hussein, mwanangu, umma wangu watakuja kukuua baada yangu. Yani tukio la Karbala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisimulia na alilia bwana Mtume kwa kifo cha Imam Hussein. Mtume alikuwa akimuona Hussein, alikuwa akimshika, akimuinua, akimbusu katika midomo yake miwili, akimbusu katika paji lake. Bibi Zainab salamullahi alayhi, kaka yake au dada yake Imam Hussein, katika siku hii ya Karbala alipomuona ndugu yake Hussein amebaki peke yake, akamsogelea akamwambia, ukhayya udnu ilayya, ndugu yangu Hussein, naomba unikurubie, nina wadia kutoka kwa mama yangu Zahra, nina salamu maalumu kutoka kwa mama yangu Zahra. Al-Imam Hussein kusikia jina la Zahra akaacha kupigana, akaenda kumsikiliza dada yake Zainab. Zainab mara hii akamkumbatia kaka yake Hussein, akawa hajambusu katika paji lake la uso kama kawaida, akawa hajambusu kwenye mashavu yake kama alivyokuwa akimbusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara hii Zainab akambusu Hussein katika shingo yake, akambusu Hussein katika shingo yake, kisha akageuka upande wa Madina akamwambia, umma laqad wasalat alwadia, ewe mama, nimeshafikisha salamu ulizonituma. Hussein anamuuliza kaka dada yake, ukhti Zainab, ni salamu gani unazozifikisha za mama yangu? Anamwambia, nilimsikia mama yangu alinihusia akaniambia, ewe Zainab, siku ambayo utamuona Hussein amebaki peke yake, hana wa kumnusuru, basi nipelekee salamu zangu kwa kumbusu katika koo lake, kwa sababu ndilo koo ambalo litachinjwa kama anavyochinjwa kondoo, litachinjwa kama anavyochinjwa mbuzi. Kwa hiyo Zainab alayhi salam anafikisha usia, anamwambia Allahumma fashhad anni kad ballaghtu, usia wa mama yangu nimeufikisha. Zainab akarudi kwenye mahema, Imam Hussein akaendelea na mapambano mpaka alipokufa Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, akawa hana wa kumlilia. Wanaume aliyekuwa nao wote wameuawa, wamebaki vijana wawili tu, watoto wadogo. Al-Imam Zainul Abidin kijana mgonjwa, hana uwezo wa kusimama, kijana mwingine mdogo ana miaka 2 au 3. Al-Imam Al-Baqir alayhi salam ndio wanaume pekee waliobaki katika kizazi cha Mtume katika siku ya Karbala. Akawa hakuna wa kumlilia, wanayemlilia ni wanawake na watoto waliokuwa katika viwanja vya Karbala. Zainab salamullahi alaiha akimshika huyu, anamshika yule, anamshika Sukaina, anamshika Umm Kulthum, hajui amshike nani amwache nani. Watoto wamebaki mayatima, haba kila mmoja, watoto wa Muslim bin Aqil, Hamida, watoto wa Imam Hasan wapo, watoto wa Imam Hussein wapo, wote wamebaki ni mayatima, ndugu zake wameuawa. Zainab salamullahi alaiha anaitwa mama wa misiba kwa sababu ya matukio kama haya, matukio ambayo hayavumiliki. Ndugu yangu, mimi na wewe unayenisikiliza hapa, hivi Huruma hakuna kwamba kizazi cha Mtume, Mtume ambaye ndiye aliyetuletea ubinadamu, Mtume ambaye ndiye aliyetuletea Uislamu, Mtume ambaye ndiye aliyetuletea ustaarabu wote tulionao, lakini leo kizazi chake watoto wadogo wameachwa peke yao, hana hata wa kumlilia nani. Al-Imam Hussein mwili wake ukabaki siku tatu katika viwanja vya Karbala, hakuna anayemwangalia, hakuna anayemzika, mpaka watu wanaondoka. Wengine hawa wanakwenda Kufa, wengine wanakwenda Sham, wengine wanarudi Madina. Al-Imam Zainul Abidin amefungwa minyororo katika miguu yake na katika mikono yake. Zainab salamullahi alaiha amevuliwa hijabu yake kwa mara ya kwanza. Familia ya Mtume, wasichana ambao walikuwa wanaokaa katika hijabu masaa 24, leo wanavuliwa hijabu mbele ya wanaume, wanachukuliwa mateka, wanapelekwa mpaka Kufa kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Kutoka Kufa kwa Ubaidillah ibn Ziyad wanachukuliwa tena mateka mpaka Sham, mpaka kupelekwa kwa Yazid. Kufika Sham, wakiwa Sham Zainab. Na hapa ndipo inapoonekana falsafa ya Al-Imam Hussein. Kwa nini alichukua wanawake na watoto katika masira yake alipokuwa anatoka Madina kwenda Maka mpaka kwenda Karbala? Watu wakamwambia, ya Aba Abdillah, wewe mjukuu wa Mtume, hakuna shaka wewe ni kizazi kitakatifu, hakuna shaka, na wewe unajua huko unapokwenda, unakwenda Iraki, utakwenda kuuawa, basi uende peke yako na wanaume, kwa nini unawachukua wanawake? Akawaambia, shaa Allah an yarahunna sabaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaka hilo awaone hawa watoto wa Mtume ili kufichua njama zilizokuwa ndani ya mioyo ya Bani Umayya. Bani Umayya ambao walitaka dini hii ife, ile ashhadu anna Muhammadan Rasulullah isisemwe tena, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah katika maadhi, katika mimba isisemwe tena. Lengo la Bani Umayya ilikuwa ni kuua Uislamu. Zainab salamullahi alaiha ndiye aliyeweza kufichua njama za Bani Umayya na akawaambia, anamwambia Yazid, na ndipo utaona ushujaa wa wanawake. Mwanamke mbele ya wanaume 1000 na akasimama mbele ya mfalme Yazid, mbele ya Taghut Yazid, mbele ya mtu ambaye alijigamba kwamba yeye ndio Muislamu wa kwanza, lakini akinywa pombe. Yeye aliyejigamba Muislamu wa kwanza, lakini anaua kizazi cha Mtume. Zainab akamwambia, kalla, wewe huna zaidi ya kwamba unataka kuufuta Uislamu. Wewe huna lango, huna jambo zuri zaidi ya kutaka kukidhalilisha kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akamwambia wazi, ya Yazid, ibqika wasasaya wa nasir juldak fa wallahi la tamhu dhikrana wala tumitu ruhyana. Ewe Yazid, fanya utakavyofanya, kuwa mfalme, tumia cheo chako, tumia fedha ulizo nazo, tumia waandishi wa habari ulio nao, tumia washairi, tumia nguvu zako zote kwa kutaka kuzima nuru ya Kiislamu. Fa wallahi la tamhu dhikrana, hautaweza kufuta nuru ya utaji wetu sisi Ahli Bait, hautaweza kufuta kutajwa wa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Leo katika baada ya miaka 1400 al-Imam al-Hussein anatajwa hapa Moshi ni kwa sababu ya fadhila za Zainab alayhi salam. Leo al-Imam al-Hussein anatajwa hapa Moshi ni kwa sababu ya njama za Bani Umayya zilifichuliwa na mwanamke, zilifichuliwa na dada yake Hussein, zilifichuliwa na Zainab al-Kubra. Ndipo akamwambia, chochote utakachokifanya sisi bado tutataja na tutataja kwa vizuri. Leo familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo inayotajwa kwa vizuri, na wengine kama wanavyotajwa, kama anavyotajwa shetani, na wao wanatajwa. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala arwahi allati hallat bi finaik alaykum minni jami'an salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-layl wan nahar.
ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين جميعا ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله تعالى وبركاته. لبيك يا حسين،
لبيك يا حسين،
لبيك يا حسين.